Mzuri, mambo?
Salama, shikamoo.
Aha, mtoto mzuri jamani. Salamu tena. Mi mbona mdogo tu, usiniogope bwana. Sema tu hiki kitambi ni basi tu ni mambo ya afya afya, lakini usijali kuhusu hilo. Ah, unajua ni mara nyingi nakuona unapita pita hapa barabarani, kiukweli nishatokewa sana kuvutiwa na wewe. Yaani kiufupi nishakupenda toka zamani. Sijui unaweza ukanikubalia labda ukanipa namba yako ya simu, tukawa tunawasiliana, nikakutafuta, nikakupeleka sehemu, tukakaa tukapata kinywaji kidogo ili tuweze kufahamiana kiundani. Samani lakini.
Samani mzee wangu kama atakuwa na kukwaza, lakini wewe ni kama babangu hivyo. Yaani wewe ni sawa na babangu. Alafu isitoshe mimi ni mke wa mtu. Wewe kama ulikuwa na chochote ambacho nakiwaza juu yangu, ondoe mawazo mara moja, kwa sababu mimi nimeolewa. Naipenda ndoa yangu, nampenda mume wangu. Isitoshe mimi nimesomea kwenye dini na mheshimu Mungu. Siwezi kufanya vitu ambavyo viko kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu. Kwa tafadhali, kama ulikuwa umenisimamisha hapa kunilagai lagai na maneno yako ya ajabu ajabu, sahau kuhusu hilo. Wala siwezi hata kwa siku moja, wala hata kwa bahati mbaya siwezi. Na sipendi nikuvunjie heshima mzee wangu. Ningependa tu niache niendelee na safari zangu tafadhali. Wow, mume wangu, kumbe umesharudi. Samani nilienda sokoni kama nilivyokueleza, ingawa nimechelewa kidogo, sio sana. Vipi lakini umefika salama eh?
Ni kweli mke yangu, nimefika salama na cha kufurahisha zaidi nimekuta shemeji ameshafika, amenipokea vizuri na anaonekana ni mkarimu sana shemeji yangu. Kwa hiyo nadhani nyumba itachangamka sasa, kwa sababu nikikuta upo namkuta shemeji yangu sio mbaya. Kwa hiyo usijali mke wangu, nadhani mngeandaa chakula, kwa sababu baadaye nitakuwa na mazungumzo naye kidogo mke wangu. Kwa sasa hivi niache nipumzike, tutakuwa tunaongea baadaye baadaye kidogo. Msaidie dadako kwanza huko kupika. Nadhani baadaye tukishamaliza kula tutakaa tuzungumze kitu ambacho nahitaji kukueleza.
Basi sawa mume wangu, ngoja niingie jikoni huko tukapike haraka haraka, ili baadaye nije nisikilize ambacho unataka kuniambia, kwa sababu najua mume wangu ukija tu kunieleza kitu, lazima kiwe kizuri. Hujawahi kuniangusha mume wangu. Kwa hiyo baadaye kidogo mpenzi wangu, sieti eh?
Basi mwanangu, da, yaani siamini kama kesho mwanangu narudi home aisee. Unajua ni muda umepita aisee. Toka nilivyotoka nyumbani mwezi wa ngapi? Ilikuwa mwezi wa 6 eh? Ndo tunakuja chuo. Mpaka sasa hivi mwanangu, da, nishapa miss nyumbani, nisha miss blaza, nisha miss shemeji. Ah, mambo kibao mwanangu pale mtaani. Ah, na nadhani afu tukishafika pale mwanangu itabidi tuvunge mambo ya kiuni kiuni tuache. Na Yesu tena hapo mambo ya toto toto hapa Rwanda, toto wazuri kule Bongo kwetu sasa. Ah, napenda hela kinoma mwanangu, lakini sio mbaya kwa sababu pale ndo home. Kikubwa tukifika pale ni kuvunga. Tunajifanya watakatifu Jumapili kanisani. Mambo ya chuo chuo tunayaacha huku mwanangu. Tukifika home sisi tukaonyesha wazazi kwamba tunaharibu hela. Yaani huko ni kujifanya tuko busy na masomo. Au unasemaje mwanangu?
Nitugera mu rugo, ni ukwikora abapole mani. Hey, uza ababyeyi ngo bazatwongera. Yewe we, ahubwo bazatwica. Iyo bamenya ngo twakoraga ibintu bidakwiye ku cyuwo. Lakini sio mbaya mwanangu. Pambana hivyo hivyo. Hey, sema tapamisi mwanangu. Ibi bikorwa by'inaha. Ja, nzabibuka cyane. Ariko nta kibazo mwanangu, kesho ndo tunaingia kijijini. Hey, unajifanya mtu wa tauni tauni mwanangu, ya kushine shine nini, kidevu kama Osama. Acha ukakutane na mzee wako huko mkali kama ni labda kama utafikia kwa kakako ukaishi kwa kakako moja kwa moja. Hilo kijiji cha tunaenda kwa mzee. Hey, hizo ndevu anazinyoa. Wewe tulia tu utaona.
Oya mwanangu we. Yaani mimi nikakae kwa mshua. Yaani hapa mimi nakwambia nikifika kule naenda kumcheki mzee narudi town kwa kaka. Mimi ni kuchili tu pale kwa blaza na kuwa nacheki vitu vizuri vizuri pale nini mamovie manini. Tena pale kwa blaza uhuru mwingi, lakini ukienda kwa mzee mkoloni mkoloni yule hujakaa sawa ameshakubamiza kibao pale. Mzee mkali mkali sijui analeta amri zake za kijeshi huko hata simuelewagi. Sema nini nikifika tu nyumbani pale kujifanya mpole kwa sababu blaza mwenyewe apendagi mambo ya kijinga. Ukileta mambo ya kijinga kinakulamba. Kwa cha msingi hapo ni kwa pole, tukacheki ramani zinakaaje mwanangu. Ila somba tukifika pale tujifanye wajinga. Tukifika huku tunaamsha. Au unasemaje?
Afu tunaleta pale mtaani matoto matoto makali makali pale. Kwa hiyo ukifika tu pale miondoko fulani hivi. Blues Melody. Au unasemaje?
Sasa mdogo wangu, nataka tuongee kitu kimoja. Unajua bwana, hapa ni mjini, kuna mambo mengi, kuna leo, kuna kesho. Mdogo wangu, usije ukanitia aibu. Kuna shemeji yako, kuna mdogo wake na shemeji yako ataingia hapa muda si mrefu, alikuwa anasoma huko Rwanda. Na unajua tena vijana wanapokuwa wamekaa chuo chuo mambo ni mengi. Hivyo basi nakuomba uwe makini mdogo wangu, usije ukanitia aibu, ukaleta ujanja ujanja usiokuwa na faida, vijana wakapita na wewe ukarudi nyumbani na kitumbo. Ikaonekana ulifika mjini, mimi nikaanza kukuuza kwa wanaume. Tafadhali, mama unamjua, baba unamjua, usije ukaleta shida yoyote ile. Kuwa makini, kaa kwa kutulia, utembee, muda ukiisha utarudi nyumbani, lakini ulivyotoka kijijini basi urudi ukiwa salama, kwa sababu sitaki lawama baadaye zije zinikute mdogo wangu. Sijui umenielewa? Na kueleza hivi sio kwa ubaya mdogo wangu, maana hapa ni mjini, mimi napajua, nimekutangulia kufika hapa mjini. Tafadhali yasikia maneno yangu na uyatendee kazi, sawa mdogo wangu? Mimi nimekuelewa sana dadangu, nitajitahidi sana na kuahidi, yaani kila ulichoniambia nitakifanyia kazi. Hakuna mkaka hata mmoja atakuja kuniingilia mimi kirahisi rahisi, eti anipige sijui vesi zake, sijui eti maneno yake ya uongo uongo, eti nikamuelewa. Siwezi, maana mimi mwenyewe ni mtu mzima na akili. Isitoshe mimi dadangu siwezi kukuangusha kiukweli, yaani kuwa na amani kabisa. Usije ukakaa labda ukawaza kwamba mdogo wangu atakuja kuniaibisha, atakuja kufanya vitu vya ovyo hapa mjini. Hapana, maana mi najua nimetoka kijijini, nimefuata nini hapa mjini. Nimekuja kusalimia tu, nikimaliza narudi nyumbani kwa amani. Kwa dadangu, wewe kuwa na amani kabisa, hata usije ukawaza ukashindwa kumtunza shemeji eti unanifikiria mimi. Hapana, kuwa na amani dadangu, si eti maana naamini kabisa kila kitu kitakuwa sawa.
Mke wangu, nimekuita hapa kwa sababu kuna wazo nimelipata. Unajua wakati wa kupata kachai hapa tunakuta tunazungumza na vitu vingine ili viweze kuendelea, kwa sababu hapo ukiangalia tuna mdogo wako hapa. Mdogo wako hapa nikimwangalia tayari ni mtu mzima, hivyo atakuwa anahitaji mahitaji yake binafsi ambayo inabidi yamsaidie kwenye vitu vidogo vidogo, ikiwemo nguo zake za ndani na matumizi yake tu mengine ambayo mtoto wa kike anahitaji. Sasa nikipiga hesabu pia kusema kwamba sijui ifike sehemu aende kijijini, kama inakuwa changamoto. Unaonaje tukifanya mpango tukamtafutia kazi akafanya? Kwa sababu ni mdada mzuri tu, naweza kumwombea kazi ofisini akafanya kazi akapata mshahara wake mzuri akaendesha maisha yake vizuri, kuliko kumpeleka kijijini, mwisho wa siku akaja kujikuta anaolewa hata kabla ya muda wake, akaolewa hizi ndoa za utotoni, vitu kama hivyo. Mke wangu, au wewe ulikuwa unasemaje?
Yaani wewe mume wangu wewe, au umejua kunifurahisha sana. Yaani unanijali, unajali ndugu zangu. Yaani kiukweli nakupenda sana. Na Mungu akubariki kwa kweli, uendelee kuwa na moyo huo huo, usije ukabadilika mume wangu. Maana najua dunia inabadilisha watu, lakini sije kambadilisha mume wangu. Kama utampatia kazi mdogo wangu, akawa na kazi yake binafsi, akaweza kujisimamia, nadhani mambo mengine yataenda sawa tu. Ule usumbufu usumbufu wa kila mara mara, oh dada sijui nini, hiyo vitu vitakuwa vimeisha kabisa kabisa. Wapo kikubwa, mimi nakusikiliza wewe mume wangu. Muda wote tu ukisema tayari, mdogo wangu hana neno jamani. Nitamwambia, nitamueleza kila kitu, ataweza kwenda kazini. Kwa hiyo ni jambo jema, mimi nimependa. Kwa hiyo kama utapata nafasi, zungumza naye kama shemeji yake, nadhani atakuelewa tu, na mimi mwenyewe nitakuja namalizia tu mazungumzo, mambo yote yanaenda vizuri mume wangu. Kwa kuhusu hilo usijali kabisa, mimi nimelipokea kwa mikono miwili.